Sasa tu kae.
Asante.
Oh, mke wangu.
Mume wangu.
Naona umetulia. Ah, kaa tu binti. Kuwa na amani. Habari za hapa?
Salama tu za huko tokapo.
Ya huko sio mazuri sana.
Kwa nini mume wangu?
Sijui shetani ananiandama.
Shetani? Kivipi?
Yaani naona kabisa nikinyanyua mguu wangu nikakanyaga chini ya ardhi na yeye anaweka hapo hapo kwato yake. Maana sio kwa mikosi hii. Yaani nimekutana na vitu vigumu. Jessica.
Abe.
Huyu ndio mke wangu.
Ah, shikamoo. Marahaba jambo. Sijambo. Karibu. Asante.
Mke wangu, kama nilivyoanza kukuambia mwanzo, jana nilipata shida kidogo wakati natoka na gari langu, kapata ajali, huyu binti nikawa nimemgonga na gari. Kwani nimkimbiza hospitali, lakini bahati nzuri hakuwa ameumia sana kivile. Kwa hiyo kwa sababu jana tukuruhusiwa, ikabidi nilale huko huko kwa ajili ya uangalizi wake. Lakini leo tumeruhusiwa na tumekuja nyumbani. Kiufupi huyu binti ana matatizo makubwa. Kafiwa na wazazi wake, mjomba wake kamfukuza nyumbani, kama mtoto wa mtaani. Ndiyo chanzo kikubwa cha kumgonga huyu. Kwa maana hiyo, naomba tuishi naye kwanza hapa nyumbani kwa huu muda, wakati nawatafuta ndugu zake wengine na wakati naangalia namna nyingine ya kufanya. Kwa hiyo naomba umpokee kama ndugu yako, mdogo wako, tuishi naye hapa nyumbani. Sawa mke wangu?
Sawa.
Jessica,
Abe.
nadhani umesikia mazungumzo yetu yote.
Sawa, nimeelewa.
Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na wasiwasi. Sawa?
Haya, sawa.
Sasa mbona unaondoka?
Kuna kazi kidogo naenda kumalizia huko ndani.
Sio kawaida. Mke wangu, shida nini? Mbona umetoka kwa hasira hivi?
Mbona unanichukuliaje?
Nakuchukulia kama mke wangu kipenzi, mrembo, futufutu wangu, kibonge. Ni hivyo tu.
Yaani umeniletea dada yako, umeona haitoshi, umeniletea na mtu mwingine umemokota huko unamleta hapa, si ndio?
Lakini si nimekwambia hapo changamoto zote za barabarani. Nimekwambia tukae sebuleni kwanza. Kama hukuridhika si ungeniambia hapo hapo ningemtoa. Tunanuna nini sasa?
Mimi ndio nishaongea.
Nisikiaje sasa huyu mtu?
Nakwambia mimi ndio nishaongea, utajua mwenyewe. Mimi hao watu siwataki, simtaki. Mtu sijui umemokota wapi, mimi sijui.
Sasa sikiliza. Hebu kumbuka kwamba wakati nakuoa nimekukuta yaani kwenye mazingira gani? Nimekukuta una hali ngumu, umepauka, haueleweki. Nikakuchukua nikakuweka hapa, ndo naanza na kubagua ndugu zangu. Kwa hiyo mimi sasa sina uwezo wa kusaidia watu kwenye nyumba yangu, si ndio?
Naona unanipigia tu kelele. Sioni hata unachokiongea.
Sikiliza mke wangu nikwambie. Mambo mengine madogo madogo haya sio mpaka tugombane, tunayamaliza tu, sawa? Hata kaa siku mbili tatu ataondoka.
Kwa nini asingetoka hospitali akaishia huko huko namfikisha mpaka hapa? Hamna sehemu nyingine ya kwenda kumhifadhi.
Nimekwambia hana pa kuishi, amefukuzwa na mjomba wake.
Ungemwacha huko huko, ungemwacha huko huko. Mimi sitaki kujaziwa watu hapa. Sitaki kabisa.
Sasa unakuelekea wewe, unakuelekea na nitakupiga. Nimekwambia kwamba yule mimi nimemgonga gari. Sawa? Hapa kwanza bado kuna kesi polisi inaendelea. Nafika tena nyumbani unainjazia nzi. Ndio nini sasa?
Ungemwachia hata dokta hospitali akaishi naye. Kiufupi sitaki maneno, sitaki kuona mtu.
Oh, wewe uliambiwa hapo hospitali kuna vyumba vya kusaidia watu kuishi bure.
Na mimi hii nyumba nimehifadhi kwa ajili ya kuhifadhi watu, si ndio? Mimi sitaki kunijazia watu kwenye nyumba yangu.
Mama, sasa hapo shida iko wapi? Nyumba kubwa. Tunaishi watu wachache humu ndani, majumba yapo mengi tu. Kwani atakuja kulala kwenye kitanda chako? Sina na chumba chake huko. Au wewe hapo wasiwasi wako ni nini? Na akishapona tu ataondoka hapa akae jumla. Sawa mke wangu? Eh? Yaani ukinunaga unaharibikia kweli.
Kama unachekacheka hivi.
Eh? Nakuwa kama nungunungu. Eh? Mimi nilikuoa wewe kwa sababu ya tabasamu lako. Eh? Mimi sijaoa humu ndani tulete vita, sijui vitu gani, sawa? Hmm? Usinune basi eti.
Basi sawa mume wangu.
Haya ndio mambo sasa. Mimi niko nashangaa kwamba mimi nimefanya matendo ya huruma tu vizuri. Halafu nikukwaze tena wewe. Ah. Ah! Unajua wewe, mimi nilikuoa kabisa nikiwa na akili zangu timamu.
DJ Stozy GM on the beat.
Yaani wakati nachagua mwanamke wa kuoa, nilipofika kwako, bandama likahama likaja kwenye figo. Ah, kila kitu kikaishi. Vigezo vyote unavyo. Eh? Mke mzuri, una hadhi ya kuwa mke wangu. Sababu unapokuwa unanuna vitu vidogo hivi na kwa haipendezi. Katoto kadogo kama kale kanakupa pressure ya nini? Hmm? Hebu tulia mama, ule raha, sawa?
Sawa.
Eh. Alafu nina njaa. Hivi kuna chai kweli?
Chai.
Baadaye unipe na maji ya kuoga. Huko hospitali kuna mbu.
Basi sawa mume wangu, ngoja nikakuandalie chai unywe uoge.
Hapo sawa. Chai kwanza, kuoga baadaye. Maana kuoga ni hiari, ila kwenye chai.
Lazima.
Hapo ndo zingatia mama. Huyu mwanamke anaponikimbiza huyu. Takonda sasa. Ada yangu hamtaki. Kusaidia watu hataki.
Naitwa So.
Yeah.
Motion.
Yeah. Mm, mm, mm. Abu, abu, abu.
J Drama on the beat.
Mjomba kwa mjomba, eh, eh. Kuna mapera, eh, eh. Twende ukachome wewe, unipe hela wewe. Mjomba kwa mjomba, eh, eh. Kuna mapera, eh, eh. Twende ukachome wewe, unipe hela wewe. Ai, mama, ai, wewe, ai, mama, ai, wewe.
Motion. Imeandikwa na Mungu mpaka serikali imeshapinga hiyo michezo ya kumwaga mitindi kali bila ya kinga. Haya basi, usisuse wala usilalamike, nipe nafasi.
Kuja. We.
Chai mwaka mzima. Haya maji kafata kisimani ndani.
Anakuwepo
Basi niwekata chai tu, tunakunywa chai kidogo. Sio. Tosha, tosha, tosha. Mweke naye chai, mbona hujamwekea chai? Eh? Chupa nyingine bwana hivi. Yes.
Abe.
Karibu chai.
Sasa.
Eh. Hmm? Kwenye mapishi tu. Mara kubali mara buku.
Ndio hivyo mume wangu ulioa mwanamke.
Lakini mbona sikuelewi? Eh?
Hamna mume wangu, nitajinawisha tu, kwani kuna shida basi.
Nawa Jessica.
Aya, sawa.
Wewe ni mlokole au? Haya, kama unasali sali, mimi nishazoea. Na dini zetu za ajabu bwana sisi.
It's DJ Stozy GM on the beat.
Ya mandazi umepika mwenyewe?
Nimepika mwenyewe. Si ndio vitu ninavyopenda mume wangu.
Hapa umejaribu. Jessica, kula, kula. Jitafunie mama. Au unaniogopa? Kula sasa ukaoge. Tuone namna nyingine ya kufanya, sawa? Na wewe mbona hunywi chai?
Mimi nishakunywa chai muda mrefu.
Happy yuko wapi? Mbona simuoni kwenye chai?
Mimi sijui.
Hujui? Happy! Happy! Wewe Happy!
Abe?
Njoo.
Abe.
Sisi tunakunywa chai, wewe haupo. Kwa nini?
Nilikuwa naandaa kule jikoni, wakati naleta wifi akachukua kaja nayo chai.
Uko unaandaa nini? Umepika wewe?
Ndio.
Wewe umeniambiaje wewe? Unajua wewe mwanamke umeanza vitu vya ajabu ajabu humu ndani. Na kwa sikuelewi kabisa. Sasa hii hali uliofikia hii tutavurugana. Sawa? Mimi sio mtoto mdogo na akili zangu timamu. Ukimnyanyasa huyu ni sawa na kwamba umenyanyasa mimi. Na kuangalia tu, sio kwamba sikuoni, na kuangalia tu. Na nyamaza tu. Uvumilivu utanishinda. Karibu chai Happy. Kana hamu ya kunywa chai imeisha kabisa. Mimi nakaa na kusifia kwa umepika vizuri. Kumbe hata hujapika. Pengine hata kupika wewe mwanamke hujui. Unaniangalia nini? Jessica.
Abe.
Kunywa chai, kunywa chai. Happy.
Abe.
Kula.
Sawa.
Yaani hapa naona mnanisimanga wewe, unanisimanga na ndugu zako, basi kaeni wenyewe.
Wewe mwenyewe una vitu vya ajabu ajabu. Huyu mzoeeni, sawa? Watu wengine wanazaliwa na matatizo ya akili. Sawa? Yaani nyinyi mzoeeni tu kama vile ndo alivyo. Jessica, kunywa chai.
Abe. Sawa.
Tena sasa nyinyi sasa kunyweni chai mshibe, kwa sababu hakuna mtu anayekaa na njaa ya mwingine. Sawa? Happy? Piga vitu.
Sawa.
Ondoka mwenyewe. Alafu nilikuwa naona kesho niwatoe out. Sawa?
Ndio.
Jessica, Happy mjiandae. Kesho asubuhi tunatoka. Maana kukaa humu ndani humu ni shida tupu. Hakuna raha yoyote. Huyu mwanamke sijui nimeoa mwanamke, sijui nimenunua redio hizi za Kichina, hata sielewi. Kwa hiyo jiandaeni kesho tukashinde kabisa huko. Tukirudi hapa nyumbani, ni usiku ni kulala tu. Sawa? Haya, kunyweni chai haraka haraka mkaendelee na kazi zingine.
Pata kikombe chako. Mpaka ameanza kukonda. Kumbe mtu ananyanyaswa. Sasa sikiliza. Sawa. Huyu mwanamke huyu asikufanye wewe ukaishi hapa kwa shida, kwa wasiwasi. Sawa? Mimi ndo nimekuleta humu ndani. Niangalie mimi. Sawa? Acha naye kabisa. Sawa?
Mwite hivi. Hivi mbona hivi?
Wewe happy?
Abe?
Vikombe hamna? Sasa wewe kunywa chai haraka haraka, ukishamaliza umpelekee na Jackie getini.
Sawa.
Sawa? Alafu mwambie na gari aiandae kabisa, oshe vizuri kwa sababu kesho ndio tunatoka nayo. Alafu wewe una shida gani?
Hapana.
Mbona unakuwa muoga muoga, yaani hauko huru. Una tatizo gani?
Hamna.
Una homa?
Hapana.
Malaria? Shida nini?
Mimi nipo sawa.
Kaa unywe chai basi. Kila siku upo sawa, upo sawa. Haya. Tuisubiri hiyo sawa tuje tuione.